Ikiwa sasa hivi katika industry ya music mambo yanazidi kuwa moto, mambo ni fire, lakini moja kati ya kitu ambacho kwa sasa hivi kina make headline sana katika mitandao ya kijamii ni Harmonize kuzungumziwa sana, Konde Boy ya Jeshi Music, Jeshi Mbunge. Ana majina mengi sana ambayo yameweza kudadavuliwa na kila jina lina maana yake. Na sasa hivi ni mambo tu ya levels baby, kwa sababu ndivyo ilivyo sasa hivi. Kama hukubali kabisa kuwa na level yako ya kipekee pekee, ukahitaji tu kubaki kwenye level ambayo wewe unaamini kwamba inakufaa zaidi na hutaki kuchange, basi imekula kwako kwa namna moja ama nyingine. Lakini sasa hivi ni mwendo tu wa burudani burudani, na wewe tu ya kwamba unapata free burudani kutoka kwa Harmonize. Sasa hivi ni mambo ya Uno, taifa zima linatambua kabisa kwamba Uno ni moja kati ya songo ambayo inakinukisha kinomanoma, na watu wakizungumza ya kwamba ni ngoma ambayo inaenda kufunga mwaka kabisa, ambayo ameweza kuitengeneza huyo Harmonize Konde Boy wa watu, akiwa kabisa na lebo yake mpya Konde Music Worldwide. Sasa hivi naweza tu nikakueleza kwamba story ambayo mimi nimekusogezea mezani ni story ambayo inamuhusu mkaka Harmonize, jinsi ambavyo anazidi kukinikisha kinomanoma na kauli yake ambayo ameitoa kwamba kuna ambayo sisi hatuyafahamu kuhusiana na yeye kuondoka katika lebo nzima ya WCB, na kuondoka tu hivi hivi, si kwamba yani unavyoingia pale kwenye lebo ya WCB basi unaondoka hivi hivi, hapana. Harmonize ameanika wazi kabisa kila kitu kilichomfanya yeye akaweza kuachana na management ya WCB na kuanzisha biashara yake binafsi, na akaweza kuelezea zaidi ya kwamba moja kati ya kitu ambacho kinamfanya aendelee kuhaso na kufanya nini ni kuendelea kuhangaika kulipa deni la shilingi milioni 500 ili akidhi masharti ya kuvunja mkataba, kwa sababu WCB pale ukijiunga kuna masharti, na tunafahamu si WCB tu, hata ukiwa una mkataba kama ni wa mwenye nyumba wako bana, tukizungumzia masuala ya pango nini, huwa kuna mikataba, na ile mikataba ukiharibu basi imekula kwako, lakini kama ni mwenye nyumba pia karibu imekula kwake. Kwa hiyo kwenye kila kitu ambacho mnawekeana mkataba bwana, mkisha saini ile contract wewe na huyo mtu ambaye mmesaini kwa pamoja, ambaye ataweza kuamua kuivunja, basi yeye ndiye anamlipa mwenzake. Kwa hiyo Harmonize ikawa anawajibika kabisa kwamba ni lazima, hawezi kuondoka hivi hivi katika lebo ama kundi zima la WCB, lazima awalipe faini ama deni la shilingi milioni 500, kwa sababu yapo makubaliano waliowekeana wao kwa wao na mikataba, na kwamba ukitaka kuondoka WCB bana lazima utoe shilingi fulani. Mimi nikwambie tu kwamba watu wamefunguka sana, watu wamezungumza, akiwemo mmoja kati ya mtu ambaye amefunguka na amezungumza mambo mengi na watu hawakuamini kabisa kama mdada huyo hapo msanii mkubwa ambaye alikuwa kwa namna moja ama nyingine aliwahi kuwa ex wa Diamond Platnumz asingefunguka na kuzungumza haya baada ya Harmonize kuweka hadharani ya kwamba moja kati ya kitu ambacho kimemfanya yeye hapo aweze kudaiwa hiyo shilingi milioni 500 ni kwa sababu yeye ametaka kwenda kuanzisha management yake mpya, aondoke katika kundi zima ama lebo zima ya WCB. Hivyo basi mdada Wemasepetu, moja kati ya akaunti yake ambayo huwa pia anaitumia. Unajua kuna hawa dada wasanii hawa na ma celebrity, watu wengine maarufu maarufu wana akaunti nyingi sana katika Instagram, lakini moja kati ya akaunti ya Wemasepetu ambayo pia huwa anaonekana naye akitumia, moja kati ya comment ambayo iliweza kuonekana baada ya Harmonize kufunguka hivyo na kusema kabisa ya kwamba ameshawalipa WCB hiyo milioni 500, lakini hajaimaliza, yani amelipa nusu, kwa hiyo bado anadaiwa ila kidogo tu ambayo alisema aliamua kuuza nyumba zake hizi tatu. Hivi unaelewa, ameuza vitu vya thamani sana, na amesema kabisa ya kwamba yeye pia ameuza vitu vingi sana vya thamani, na akaendelea kufunguka zaidi akasema kabisa ya kwamba baada ya kuona hawezi kuendelea na uongozi wa WCB kutokana na kuwepo na matatizo ambayo hakuyaweka wazi wakati yeye anafunguka na kuelezea mengi katika moja ya interview ambayo aliweza kuifanya na XXL ya Clouds FM, akaendelea kusema kabisa kwamba aliamua kuomba ridhaa kwa uongozi huo ili aanzishe kibanda chake mwenyewe. Kwa hiyo alipomaliza kuomba bana hiyo request kwamba mimi nataka bana nikaanzishe makao yangu peke yangu, ndo akaamua sasa kumwekea hicho kigezo ya kwamba ni lazima alipe hiyo milioni 500, kwa sababu yeye hapo alikuwa anafanya kabisa kuvunja mkataba ambao ulikuwa tayari ni elekezi na ni mkataba ambao tayari alikuwa ameshaekewa. Kwa hiyo akawa anawajibika kulipa hiyo shilingi milioni 500, lakini aliweza kulipa tu hicho kiasi kidogo cha hela milioni 300. Kwa hiyo anadaiwa mpaka sasa hivi pesa zingine hizo ambazo zimeweza kusalia, na hivi suni tu Mwenyezi Mungu akimjalia, kwa sababu amesema sasa hivi ana haso na anahakikisha kabisa kwamba anaendelea kuhangaikia kulipa deni hilo ambalo limesalia ili aweze kukidhi masharti moja kwa moja kabisa ya kumalizana nao lebo ya WCB. Na akafunguka na kusema kabisa kwamba uongozi wa WCB haukuwa na nia kama ya Kukataa kupokea ombi. Walipokea ombi na kwa mtazamo chanya, lakini ukamwambia kwamba afuate taratibu zilizoainishwa kwenye mkataba wao wa awali. Ndio maana nakwambia kwamba Harmonize hana budi kulipa hiyo pesa ambayo ni ya Kitanzania shilingi milioni 500, maana ni lazima tu afanye hivyo kwa sababu kwenye mkataba wao wa awali kuna taratibu ambazo ziliweza kuoanishwa na zinamtaka yeye afanye hivyo. Hivyo yeye alifunguka sana na kusema haoni kama ni tatizo kwa sababu yeye ndiye ametaka kwenda kuanzisha kibanda chake mwenyewe, yani anataka achonge kinyago chake mwenyewe ambacho kitamsaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini bado baada ya yeye hapo kuweza kuposti hicho kipengele, na moja kati ya shabiki ambaye sasa nimekuambia kabisa ya kwamba alikuwa ni moja kati ya ex wa Diamond Platnumz, hapa tunamzungumzia Memezi Wemasepetu, akaweza kufunguka na kudai kabisa ya kwamba kweli pole Harmonize, na ni kitu cha busara ambacho umekifanya kuweza kabisa kutia saini na kukubali kulipa taratibu ambazo zilioanishwa kuanzia mwanzo, na akamtaka kabisa kwamba asikate tamaa, wanahisi labda wanaweza kukuangusha lakini hawataweza. Kwa hiyo ndio maneno ambayo aliweza kuandika Memezi katika moja ya akaunti yake ya Instagram, akaandika hayo hapo, akamwambia kabisa kwamba kitu kizuri huwa kinaonekana tu, asikate tamaa, aendelee kusonga mbele kwa sababu anapendwa na wengi. Na ni kweli ngoma ya Uno sasa hivi inazidi kutrend kinomanoma katika YouTube. Jana pia iliweza kufikisha trend namba 1 na bado inaendelea kufuatiliwa, watu wanazidi kureview, ya viewers wanaongezeka kinomanoma. Kumbuka hiyo ni audio tu, haijatoka video. Kila mmoja amekaa mkao wa kula akisubiri hiyo video itakuwaje, na ndio maana nakwambia inaitwa pia ni ngoma ya mwaka, yani ni funga mwaka kwa sababu imetoka audio lakini bado video haijatoka, na kila mmoja anasubiri aone vipi video itakuwaje, itatisha kinomanoma ama itakuwa ndo hiyo hiyo ambayo watu wanaisubiria kwa hamu zaidi, wakiamini kabisa ya kwamba atavunja Harmonize, maana ameshavunja kwenye audio, bado kwenye video kila mtu anasubiri Uno. Sasa hivi taifa zima ni Uno Uno Uno. Ama itakuwaje? Kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanazungumza na kudai kabisa kwamba unajua hizi song ambazo huwa wanatoa wasanii wa sasa hivi zina trend, zina hit alafu zinazima vipi? Na Harmonize pia kabla hajatoa video itazima ama itaendelea kudamsh kinomanoma. Mimi yani na ukiniita hivyo nakuwa umesound mzuka. Endelea kudrop comment yako, zungumzie kuhusiana na hii skendo ambayo mimi nimekusogezea kuhusiana na Harmonize kukiri kabisa na kusema kabisa ya kwamba ni kweli management ya WCB iliamua kabisa kumkubalia kuvunja mkataba, lakini zikamuomba ya kwamba atii masharti na kufanya taratibu zote zilizoainishwa kwenye mkataba wao wa awali ya kwamba ni lazima alipe shilingi milioni 500 za Kitanzania, na ameweza kulipa shilingi milioni 300 kwa kuuza baadhi ya vitu vyake vya thamani zikiwepo nyumba zake tatu, na bado hiyo ambayo imebakia, na amesema kabisa kwamba anaendelea kuhangaikia kulipa deni ambalo limebakia ili awe amemalizana nao forever forever and for the best, kwa sababu huwezi jua masuala ya pesa bana, inaweza ikaja kukuzunguka tu kesho na kesho kutwa. Na hii ni mtazamo mzuri sana na ni mtazamo chanya kwa Harmonize, naamini kabisa kwamba atazidi kufanya vizuri. Dondosha comment yako, mshauri chochote. Na pia alifunguka na kudai kabisa kwamba anashukuru sana kwa sasa hivi kwa sababu moja kati ya kitu ambacho yeye anakipenda na anakitaka ndicho hichi ambacho anaamini kwamba anakifanya leo, ya kwamba atakuwa kabisa ya kwamba kila ambacho anakifanya anatamani sana akutane na media nyingi zaidi, na anaheshimu sana misingi ya kibiashara na media tofauti tofauti. Ni kitu kingine ambacho pia Harmonize alizungumza. Hii inaonyesha kabisa kwamba Konde Boy, Makonde wa watu huyu anajali sana pia kazi za watu, yani anathamini kile ambacho watu pia wanakifanya, ndio maana anazidi kukubaliwa na media tofauti tofauti na wanampa shavu. Unajua kuna wasanii wengine wamekaa kiunyonyaji unyonyaji tu, yani anataka ndio asapotiwe, lakini pia anakataa kutoa chochote kile. Lakini yeye pia Harmonize amesema kabisa kwamba anajali kazi za watu na ndio maana anajituma na kuwa mzalendo kwa nchi yake. Ndio habari ya mjini sasa hivi. Hakikisha kabisa kwamba unadondosha comment yako kuhusiana na hii story ambayo sasa hivi inaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Ni Uno tu yani. Kama hujapata kuisikiliza hii ngoma isikilize. Alafu pia kuna viklipu baadhi baadhi vinatembea tembea kuhusiana na muonekano wa video ya ngoma hiyo itakavyokuwa katika dancing. Ni hatari hatari. Jifunze kuicheza. Maybe unaweza na wewe ukabahatika kuonekana kule. Mambo ni moto, mambo ni fire. Kumbuka tu ya kwamba East to West with the best, Bongo Touch ndio sehemu husika kabisa ambayo wewe hapo utahakikisha kabisa unaanzia weekend yako kwa kufurahi. Bye bye.